Karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni sekunde 360 kutoka K's TV. Utakuwa nami Eli Mpagike mbele ya kamera na nyuma ya kamera tunaye Mloe John, na leo tunaye mgeni kutoka katika chuo cha afya na sayansi K's Royal. Atatuambia yeye ni nani na anahusika katika kitengo kipi ndani ya chuo cha afya na sayansi K's Royal. Bwana, karibu.
Asante.
Tunaomba kupata utambulisho wako kwa ufupi, utuambie wewe ni nani na upo kwenye kitengo kipi ndani ya chuo cha afya na sayansi K's Royal.
Nashukuru. Kwa ufupi, kwa majina naitwa Arnold Masawe, ni kwa cheo ni Quality Assurance Officer au mdhibiti ubora katika chuo chetu cha K's Royal College.
Bwana Masawe, Arnold Masawe, hii Masawe ni kutoka wapi? Kutoka Arusha, kutoka Kilimanjaro, kutoka wapi?
Hii ni kutoka Kilimanjaro.
Kutoka Kilimanjaro.
Ndiyo.
Nikajua labda ni chalia ara kwa wadudu, kumbe hii ni Kilimanjaro moja.
Ndiyo.
Okay, Watanzania pamoja na watazamaji wetu wanatamani kusikia mambo machache kuhusiana na ubora wa chuo cha afya na sayansi K's Royal. Tumekuwa tukisikia mengi kuhusiana na chuo cha K's, lakini leo tupo na wewe ili tuthibitishie kuhusiana na ubora wa chuo cha afya na sayansi K's. Tutakuwa na maswali machache pamoja na stori chache kupiga na wewe, lakini kwanza tunaomba tutambue ni kitu gani ambacho kinafanya chuo cha afya na sayansi K's kuwa katika ubora huu ambao sisi watu wa nje tunausikia hivi sasa, kuanzia kwenye matokeo yake, lakini pia na vitu vingine vya ziada ambavyo vinasaidia matokeo kuwa bora.
Okay, nashukuru. Kwa tutazungumzia kiufupi kwa sababu mambo ni mengi sana yanayohusisha ubora wa chuo chetu cha K's Royal College.
Bila shaka.
Kwa hiyo nadhani watazamaji tayari wanajua kwamba chuo chetu kina kozi kubwa mama mbili ambayo ni kozi ya ufamasia na kozi ya udaktari.
Okay.
Na zote mbili zimekuwa zikifanya vizuri sana kuanzia matokeo, nidhamu ya wanafunzi wetu, na hiyo yote ni kutokana na usimamizi mzuri wa wakufunzi wetu hapa chuoni. Kwa mfano tukianza kuzungumzia kozi ya udaktari, kwa tumekuwa tukihakikisha hospitali zinazotumika kwa wanafunzi wetu wakienda kuzunguka ni zenye ubora wa hali ya juu na ambao wataweza kufanya mazoezi yanayojitosheleza. Wakati tukirudi kwenye ufamasia, na wenyewe wanaenda pia kwenye hospitali, lakini wanahakikisha ili kujua dawa vizuri zaidi na kuwawezesha wenyewe kuwa na uzoefu, tunahakikisha wanaenda kwenye famasi kubwa ili waweze kuwa bora.
Okay, msingi wenu mkubwa inaonekana ni kuwasimamia hasa wanafunzi kwenye mienendo yao upande wa darasani, kwenye vituo vyao vya mazoezi, lakini pia kwa sababu tunavyozungumzia chuo, wanafunzi mara nyingi huwa wanakuwa free sana na strict commitment ya mwanafunzi kwenye kusoma au ile strictness mnayoweka kwa mwanafunzi.
Ndio.
Okay, tunavyozungumzia ubora kitaaluma unakuwa unasapotiwa na vitu vingi sana, kama ulivyozungumzia kwamba ni usimamiaji mzuri wa wanafunzi upande wa masomo, upande wa vituo vya kufanyia mazoezi, lakini kuna maisha binafsi ya mwanafunzi.
Ndio.
Mnalisimamia vipi hilo ili kuhakikisha mwanafunzi anakuwa anatembea kwenye mwenendo mzuri, kwa sababu hicho nacho pia kitasaidia kuboost au kuinua zaidi ufaulu wa mwanafunzi. Hilo mnalisimamia kwa namna ipi?
Okay, asante. Swali ni zuri. Kwa tukirudi kama tulivyosema mwanzo, chuo chetu kiko kwenye ubora mzuri, na kwa sababu wanafunzi wetu ambao wengi tuko nao hapa chuoni ni watu wazima, kwa hiyo kitu kikubwa tunawasaidia wao kujisimamia wenyewe, hicho ndo cha kwanza. Lakini cha pili, tunajua mtu akishakuwepo kwenye mazingira ya shule wote akili hazifanani, kwa kuna wale ambao watakuwa na usumbufu kidogo.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo huwa tunahakikisha kwa namna tofauti tofauti, kuanzia mahudhurio, pia kama nilivyosema mwanzo, tunahakikisha wanajisimamia wenyewe. Kwa hiyo tuna tabia ya kuwa tunawashauri mara kwa mara na kuongea nao ili wajue kilichowaleta hapa ni maisha yao na ni muhimu kwao. Kwa hiyo inawawezesha kufanya vizuri zaidi. Lakini pia kwenye vituo husika huwa kuna watu kule, madaktari, wafamasia, manesi na wengineo ambao huwa wanahusika katika kufanya wanafunzi wetu wanakuwa bora zaidi, kuwajengea discipline.
Okay.
Ndio.
Okay, kwenye upande mzima wa matokeo Kwenye kila darasa au kwa kila mwanafunzi huwa yanatofautiana siku zote. Kuna wanafunzi ambao wanakuwa na performance ya juu na hao ndio chuo huwa kinawategemea mara nyingi sana kuhakikisha wao wanakitangaza chuo vizuri, hasa kwenye upande wa matokeo. Lakini vile vile kuna wale wanafunzi ambao wanakuwa na performance ya chini, sivyo? Hawa wanafunzi wenye performance ya chini wanaweza wakiwa ni wengi, wanaweza wakavuta wakawarudisheni nyuma kwenye jitihada zenu za kuhakikisha matokeo yanakuwa mazuri. Mnatumia mechanism zipi au njia zipi kuhakikisha kuna kuwa na uwiano sawa kati ya hawa wanafunzi ambao wako na performance ya chini na wale wanafunzi ambao wanakuwa na performance ya juu?
Okay, asante. Kwa sisi huwa tunalitambua hilo kwa sababu tunapokea wanafunzi kutoka kwa level tofauti tofauti. Kuna ambao wametoka kwenye kuanzia form 6, lakini kuna wengine wametoka straight from form 4.
Form 4, yeah.
Kwa hiyo uwezo wao huwa unakuwa ni tofauti. Kwa kitu ambacho huwa tunakifanya mwanzoni ni ku identify, tunahakikisha tumewajua wanafunzi wenye ubora zaidi wanaofanya vizuri na tunawajua ambao wako chini kwenye kiwango kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo hata darasani huwa kuna kutengeneza magrupu, hata wanapokuwa wakienda kwenye hizo rotation zao kwenye hospitali na vituo tofauti tofauti, huwa kwenye yale magrupu tunahakikisha watu wenye uwezo tofauti tofauti wapo. Kwa cha kwanza tunatengeneza mchangamano, cha pili tunahakikisha wanasoma pamoja na kusaidiana, alafu cha tatu kunakuwa kuna mazoezi tofauti tofauti, kuanzia mazoezi ya vitendo na mitihani ya mara kwa mara, ili kuweza kuona wapi wako chini, wapi wako juu na sehemu gani inayowasumbua zaidi, ili tuweke mkazo. Kwa hiyo yoyote atakayekuja kwetu tutamtengeneza na atakuwa mfamasia au daktari bora sana.
Okay. Labda K's kama chuo cha afya na ndani ya Mbeya tunavyo vyuo vingi tofauti vya afya.
Ndio.
Je, ninyi kama K's mnajitofautisha vipi na vyuo vingine vya afya?
Okay, swali nzuri sana. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kitatofautisha na wengine ni maana kitakachomleta mwanafunzi kwenu ni akiwa anaona waliotangulia wamefanya vizuri na wameweza kuendelea, kwa sababu mtu anapokuja hapa anakuja kutengeneza maisha yake ya baadaye, anakuja kuwekeza.
Yeah, sahihi.
Kwa kinachotofautisha na vyuo vingine ni ufaulu mzuri, na namna pekee ya kuhakikisha mna ufaulu mzuri ni maandalizi. Kwa kitu kikubwa ambacho sisi tunakiweka kwetu ni kujiandaa vizuri, kuanzia kwenye vifaa vitakavyomfanya yule mwanafunzi aweze kufanya mazoezi yake ya vitendo vizuri, kuanzia kwenye vituo vya afya na mahospitali na mafamasi. Lakini kitu kingine cha ziada zaidi ni vitendea kazi vilivyoko hapa chuoni kwetu, kuanzia maabara tofauti tofauti, kuanzia library ina vitabu vyote vinavyotakiwa, na kuna mtu wa kuassist pale. Ndio.
Okay, labda hapo umetutajia miundombinu mlionayo upande wa maabara, hizo maabara za clinical skills, general lab, compounding lab.
Yes.
Kuwa na hivyo sio issue. Je, mnatuhakikishia vipi matumizi ya hiyo miundombinu ambayo mnayo hasa upande wa vifaa vinavyotumika kwenye hizo maabara, kwa sababu unaweza ukaenda mahali jengo wanalo wanalitambulisha kama maabara, lakini halitumiki kwa sababu wengi wao wanakuwa hawana vifaa, na kwa kifupi ni kama uendeshaji wa maabara hasa kwa watu wa sayansi zinakuwa na gharama kubwa sana. Kwa hiyo wengi huwa wanakimbia, wanakuwa na jengo lakini halina matumizi.
Okay, ni kweli hicho ulichosema, na kuna baadhi ya vyuo tofauti tofauti ambavyo viko hata hapa mjini hawajajitosheleza kuanzia kwenye miundombinu mpaka kwenye vifaa walivyonavyo. Sasa tukizungumzia hapa kwetu, tukianza na maabara ya General Lab au ambayo mtoto ndo akiingia pale ndani atajihusisha na kufanya vitu tofauti tofauti au vipimo tofauti tofauti vitakavyomfanya akienda kwenye kituo cha kazi ana uwezo wa kupima magonjwa mbalimbali. Maabara yetu imejitosheleza, yaani mtoto ana uwezo, vitu vyote vinavyokuwa vinahitajika yeye avifanye, ana uwezo wa kuvifanya. Yaani kama tungekuwa tuna uwezo hata wa kufungua kama maabara kadogo tu tunapokea watu wa nje, tungefanya hivyo. Inajitosheleza kuanzia kwenye vifaa, kuanzia kwenye mtendaji mwenyewe wa maabara yuko vizuri kwenye professional yake.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na sasa hivi tupo kwenye dirisha la usajili na ni awamu ya pili hivi sasa ambayo linatarajia kufungwa muda si mrefu. Labda Kama mwalimu wa chuo cha afya na sayansi K's Royal, una nini cha kuambia wale wote ambao bado hawajajiunga na chuo cha K's?
Okay. Swali ni zuri, nawakaribisha sana au wanafunzi wetu wapya, na wakifanikiwa au wakibahatika kuchaguliwa kwenye chuo chetu cha K's Royal hawatajutia. Asante.
Okay, hayo yalikuwa ni machache kutoka kwa mdhibiti ubora kutoka katika chuo cha afya na sayansi K's, lakini kubwa kuzingatia ni neno kutoka kwake, karibu sana na hautojutia kuingia ndani ya chuo cha afya na sayansi K's. Hiyo inamaanisha kwamba ana uhakika na vile vitu ambavyo wanavifanya ndani ya chuo cha afya na sayansi K's. Ana uhakika na maandalizi ya wataalamu wa afya wanaokwenda kulitumikia taifa hapo baadaye. Yalikuwa machache kutoka K's TV na ulikuwa nami Eli Mpagike mbele ya kamera na nyuma ya kamera tunaye Mloe John. Ijumaa Mubarak. Karibu sana kwa wakati mwingine, tunakukaribisha tena na tunashukuru kwa maelezo yako.
Asante.